Bilionea GSM atoa kauli ya kutisha Afrika. Bilionea wa Yanga Ghalib Said Mohamed almaarufu kama GSM Alhamisi kwa mara ya kwanza alisafiri na kikosi cha timu kwenye safari ya mashindano ambapo rasmi akatoa tamko zito kuwa Yanga wanautaka ubingwa wa mashindano hayo. Yanga ndio wawakilishi pekee wa Tanzania katika mashindano ya Kombe la Shirikisho Afrika, ambapo kwenye mashindano hayo mpaka sasa wanaongoza msimamo wa kundi D baada ya kufanikiwa kukusanya pointi 10 katika michezo yao ya mitoano ya kwanza. GSM pamoja na baadhi ya viongozi wa juu wa Yanga akiwemo rais wao Injinia Hersi Said na makamu wa rais Arafat Haji Alhamis waliongozana na sehemu ya kikosi cha wachezaji wa Yanga ambao hawakuwa na majukumu ya timu za taifa kuelekea nchini DR Congo kwa ajili ya mchezo wao wa mwisho wa kukamilisha ratiba hatua ya makundi watakapovana na TP Mazembe Aprili 2 mwaka huu. Muda mfupi baada ya kujiunga na kikosi kwenye safari hiyo, GSM alisema hivi na nukuu maneno yake: "Tunashukuru kwa kuwa kikosi chetu kimefanikiwa kufuzu hatua robo fainali ya mashindano haya, lakini tunajua mchezo wetu dhidi ya TP Mazembe utakuwa mgumu na muhimu. Tunataka kushinda mchezo huu, lakini kwa nafasi ya pekee tuna malengo ya kushinda ubingwa wa mashindano haya. Tunajua sio rahisi, lakini tupo tayari kupambana kufanikisha hilo na tunaamini katika ubora wa kikosi chetu, amesema GSM. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.